Imekuwa gumzo, wajua Wema wakati mwingine ni wa kumuonea huruma, na nachompendea, she's very kind. Baby, ndo kamaliza. Ni wa kumuonea huruma, ni wa kusamehewa. Anasahau pale alipofika sio pa kitoto, ni dream za watoto wengi wa kike. Sasa ushafika pale unataka kurudi kuwa under 18, kwa kweli na kwa mtihani mkubwa. Ya, na ndio maana hata bodi ya filamu wamefanya hiki na hiki walichokifanya bodi ya filamu ni sawa. Lile vazi kiukweli hata hakupendeza. Mtanisamee sio kwa ubaya, lakini hakupendeza kwa sababu anaonekana mpaka sebuleni, mpaka chumbani, bafuni, chooni, yani kote. Yani kwa majirani, viwanja vyote vya airport vinaonekana,
Inaonekana ni hatari. Vingunguti kote
kote Vingunguti, yani kote kote. Mimi nadhani wanawake tuwe na washauri wazuri. Kwa kweli tuwe na washauri wazuri. Yawezekana lile vazi labda angelivaa akiwa yeye na mtu wake ndani.
watu wanamfikiria zigo Gigi bwana, zigo Gigi.
Lakini hapana, wamwache Gigi. Gigi ni mtu mwingine kabisa tofauti na Wema. Gigi alijiangalia yeye, kwa Gigi sawa. Lakini kwa Wema sasa ndo kazi ndo kama ile. Mwisho wa siku bodi ya filamu.
Swala la Wema bwana na Whozu, lakini tuanzie kwanza kwenye kuvunjika kwa mahusiano yao.
Mimi wajua tuna hulka moja wanawake wa Kitanzania. Naweza kuwa nimewiwa jambo langu moyoni kuhusiana na uhusiano la Wema na Whozu, lakini nikaona haya, japo ninachotaka kukisema ni cha ukweli na kitamsaidia Wema. Ninalo langu moyoni la kuzungumza, lakini naona haya, mimi ni mzazi, naona kwamba Whozu anaweza akajisikia vibaya nikamvunja moyo, lakini kwa kistaarabu tu na ufupi nimwambie Wema ajitathmini vizuri. Ajitathmini vizuri na uhusiano wake na Whozu, na anayo nafasi ya kumwacha kijana wa watu Whozu, naye pia akaenda kutafuta mabinti saizi yake yeye Whozu. Inawezekana kabisa. Unajua hawa vijana wadogo zetu, hawa kina Whozu ni vijana wadogo. Anapokutana na mtu kama Wema, Wema tayari she's aged. Na ndio maana anaweza kusimama hadharani akamwambia, akasema kwamba nimeutua mzigo. Ni kweli Whozu kwa Wema ni mzigo, kwa sababu Whozu bado kijana mdogo, hajui mambo. Wema ana mambo makubwa. Yaani msitake kujua mambo gani, lakini Wema ana mambo makubwa, makubwa mno. Whozu hamwezi.
Kwa kumbe Wema kusema ametoa mzigo ni yuko sahihi.
Hamwezi. Yuko sahihi, yuko sahihi kabisa. Na mimi nimuombe ampe relief kijana wa watu, yule bado mdogo, kweli mdogo. Amwache aende aka hang out yule kijana na watoto wenzie. Afu Wema ajiangalie vizuri, ajitathmini. Na mimi niko hapa kumtakia kila laheri Wema, namuombea sana. Mungu ampe hitaji la moyo wake. Lakini kudeal na vijana aina ya Whozu awe na muhali kidogo.
Pengine umepata dondoo kwamba kilichosababisha sasa wafike, yani kwamba bwana sasa da basi kila mtu akaendelea na maisha. So tunajua tofauti, migongano gongano inakuwepo tu, lakini kishafika kwamba sasa basi.
Shida hasa kubwa sijaijua. Lakini tumeona yaliyotokea, wamesameheana, lakini na sisi tupo, kazi yetu tutazame tu tujue. Na habari ndio hiyo. Ndio.
Lakini kwenye hili la sasa hivi Lulu Diva hahusiki tena.
Mwacheni Lulu wa watu jamani. Mwacheni Lulu wa watu. Mwacheni Lulu Diva.
Hahusiki kabisa.
Na wasiwasi hausiki. Mwacheni Lulu amekuwa mbali kidogo na Wema kwa siku kadhaa hivi.
Tokea Wema aseme ametua mzigo na tunaona Partner wake Gigi na zile heka heka za Wema na Lulu Diva, tulitegemea labda pia Lulu tumuone pembeni.
Wacha tumpe. Wajua, yani ndo narudi pale pale, kuna mambo mengine kama dada kuongea mtu anaweza kujisikia vibaya, lakini amini kwamba Lulu kichwa yake ina chaji huenda kuliko hata ya Wema. Kilo nzuri tu kama dada. Na wakiwa wawili kuna mahali Lulu Diva anamfikisha Wema. Kuna mahali anamfikisha. Ukiachana na mambo mengine mengine yote haya, mambo yao mengine mengine, lakini kuna mahali huwa anamfikisha. Ndio maana huwa tunamuonaga Wema na kwa Wema fulani hivi, unajua yani kuna mahali Lulu anamfikisha Wema hivyo. Kwa hiyo umoja wao sio mbaya, haswa inapotokea wanafanya mambo mazuri. Lulu ana kichwa kizuri. Lulu she's very smart.
Lulu na Whozu wako sawa kabisa, hawana shida.
Hawapo sawa. Hazi hivi kabisa. Hawaelewani kabisa.
Hata wakutane hapo hawasalimiani,
Kuhusu jambo la kusalimiana sidhani, lakini hawako sawa.
lakini hawako sawa.
Hawaelewani. Wana mambo yao wenyewe lakini hawako sawa. Ndio.
Lakini mambo ya kuvurugiana amani, kwamba mimi natafuta amani sehemu unaivuruga sana, kwaje? Unawasalimia
Siri zaidi wanajua wao wenyewe, lakini tu elewa kwamba hawako sawa.
sisi bwana, tukikutana na wewe Damai, tuna mengi sana ambayo tunatamani tuyadadavue, tuyashare ili tu inawezekana ukawa sio mfuatiliaji sana wa mambo ya mpira wa miguu, lakini inapokuja mtu ambaye ni mcheza mpira wa miguu anahusishwa na mtu ambaye yupo kwenye entertainment huku, utakuwa kama mwanahabari unakuwa unazifuatilia zile habari.
Karibuni. Ndio. Of course. Kabisa.
Azizi, Hamisa Mobetto, nadhani kuna namna hata ambaye sio shabiki wa mpira amekuja kumfahamu Azizi kwa sababu ya mahusiano yake na Hamisa Mobetto, na taarifa ambayo ipo rasmi ni Azizi kuondoka Tanzania kwenda Morocco kwenye timu yake mpya ya Wydad Casablanca.
Anajua. Hamisa ndio.
Maswali kwa walimwengu ni mengi sana. Hamisa ataondoka au Hamisa atabaki? Azizi atakuwa anakuja kusalimia. Hamisa kama ataondoka, maisha ya Morocco atayaweza? Maimartha Jesse, hizi habari zina siku mbili tatu hivi nadhani toka majuzi. Binafsi unaona Hamisa pengine akiondoka na Azizi au anaweza akabaki Tanzania akawa akaendelea na shughuli zake na Azizi akawa anarudi Tanzania?
Kwanza namuona Hamisa akiondoka na Azizi, lakini kwa muda mfupi atarejea kuendelea na biashara zake. Kama ambavyo tunamfahamu Hamisa, biashara zake zote ziko hapa. Yeye ni influencer mkubwa hapa, binti mwenye nidhamu kiukweli, na kusema kwamba ahamishe maisha yake sehemu nyingine ni kama vile anakwenda kuanza moja, na kuanza moja sio mchezo. Ila kwa upande mwingine kuhusu uhusiano lake, ndoa yake, naona wazi kabisa mtihani unakuja. Jiulize, mashabiki wa hiyo timu wanaokwenda kucheza Aziz Ki wana muonekano gani? Tukumbuke jinsi Hamisa alivyopatikana, alikuwa ni mshabiki wa Yanga. Kwa hiyo hiyo ni tabia, kama si ya wanaume wote basi ni tabia ya Aziz Ki. Alivyompata Hamisa atakwenda kumpata shabiki mwingine hivyo hivyo wa timu atakayochezea.
Hamisa alikuwa ni shabiki wa Simba.
Kwa hiyo alikuwa mshabiki wa Simba, alikuwa anafuata nini Yanga? Maana Yanga kule ndo walikokutana na Aziz Ki. Tumemwona mara kadhaa anapandishwa uwanjani pale na kaka Haji. Anakwenda kufanyaje t-shirt, anafanyaje t-shirt jamani, ile silikuwa Yanga ile jamani. Kwa hiyo kwa namna hiyo kama alivyopatikana yeye akawekwa ndani, basi tujue anaweza akapatikana mwingine akawekwa ndani. Ya Mungu mengi, hatupo hapa kumtakia mabaya, ndoa yake ivunjike, lakini hati hati ipo. Na kwa namna hiyo, Hamisa, simama vidole viwili kwenye ndoa yako. Wanawake wamekuwa mara nyingi wanajenga ndoa zao, lakini wanaume wepesi sana wa kubomoa. Na ndio maana hata vitabu vya dini vilisema kwamba ndoa yoyote ikivunjika, basi mwanamke anakuwa ameamua yeye.
Hamisa, nakukumbusha, amua wewe kuiweka imara ndoa yako. Naona dalili za ndoa yake kuvunjika.
Yaani huoni Hamisa akienda kuyamudu maisha ya Morocco?
Kwa juhudi zote inabidi afanye hivyo, na ajigawe kwa juhudi zote, ampe muda yule mume kwa juhudi zote, vinginevyo lolote linaweza kutokea. Wakati hapo tunazungumza, Mama Sanata, mama mlezi wa Aziz Ki, mpaka leo bado hawana mahusiano mazuri na Hamisa. Mpaka leo bado hawana mahusiano mazuri na Aziz Ki. Hatuzungumzi kwa ubaya, lakini ni kengele ya hatari. Lazima Hamisa asimame kama mwanamke, aipiganie ndoa yake. Ndio inaenda hivyo. Inaweza ikawa inaondoka na maji hivyo. Wacheza mpira nasikia sio watu wa kitoto. Cheza mpira nasikia kama madereva wa maroli. Yaani kukuamshia popote pale nasikia. Mimi nasikia. Sijawahi kuendesha hata hilo lori, lakini nasikia wacheza mpira.
Wakati huo huo Azizi ana damu pia Tanzania.
Nasikia yule dada hatari. Mwambie yule dada ndoa ya Hamisa ilikuwa imemchanganya hatari hatari. Mpaka unaambiwa alitaka kuji Ua.
Kwa sababu ya ndoa ya
Nyie mnamwona Vanessa hivi hivi? Vanessa ana mengi yanayomuuma, akapitia mengi, na unaambiwa ndo anaelewana na Mama Sanata.
kapitia mengi.
Lakini yote hayo ni mapito ya baadhi ya wanawake.
Hatukusikia tena mwafaka kile kilichokuwa kinazungumza kipindi kile, mambo ya mahakamani na nini yalishaje, hatukusikia.
Haya aliendelea, mwisho wa siku akapigwa kelbu. Ndio maana leo hii Vanessa umkuti kasimama anazungumza lolote.
Lakini anahudumiwa vizuri.
Walijua anahudumiwa mtoto wake vizuri kabisa. Ndio.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.